Kama uko na mtoto teenager na ushambuyia smartphone, make sure umecopy hiyo WhatsApp yake, everything kwa hiyo phone, email unajua password. Hata wacha hivyo, mpee simu. Kama unambuyia simu, mnunulie simu ikiwa na everything. Email ni yako, kila kitu ni yako. Akienda kwa Google ana search everything, inakuja kwako. Wachani niwaambie wazazi, utasikia kamati ya roho chafu, wacha kushinda ukichunga watoto, uwezi wachunga. Ah, wachungeni at least wasongasonge miaka, at least wafike 18. Unapata mtoto wanza ameingia form 1, si ako na simu, zile tabia anafanya. Mtoto akifika form 2 amekuwa zone. Hmm? Asha Google. Mwingine aliniambia aliona mtoto wake akigoogle how to get high with Panadol Extra na energy drink. Alikuwa anaona mtoto anakaa zuzu, kumbe zimeshika, ako zone. Chunguzeni ni nini watoto wanafanya na hizi simu. Kamati ya roho chafu, acha kuingilia maisha ya watu. Nawaambia ukweli, unajua inafika place mtoto ako form 1 kwanza ni wa msichana, ashanjua P2. Mtoto anajua family planning kuliko mamake. Na niyo mambo ya maturity za ufala za kujifanya ati uwezi chunguza mtoto. Si ati unamchunguza, unamprotect kwa sababu ana hiyo knowledge. Wacha mtoto afike ile age unaweza umemuongelesha sawa, unaweza mset free, but as long as huyo mtoto ni mdogo, wachani kuwa expose kwa vitu zingine mbaya. Hmm? Ati unastukia mtoto mpaka ameonda kitu online hata unjui. Fanya everything juu chini, wachunguzeni. Kamati ya roho chafu, unaona mtu mwenye anakwambia ati set watoto free. Watoto wamepiga mechi kuliko wazazi. Unastukia mtoto anajua family planning yenye hata mamake ajui. Kamati ya roho chafu na hizo maturity zenu. Ati unajua tabia kama hizo siwezi ongea na mtoto. Ongea na mtoto wako umwambie family planning zinaleta infertility. Mtoto mwenye amemeza family planning kutoka form 1. Hmm? Kwanza hata niliona wazazi wengine ni wao wanadunga watoto wao dawa za family. Hiyo ni kuencourage immorality, na wako hapa, utapata mtu kwa comment section, unatupotezea watoto. We kama mzazi umefail. Na nikiwaambia ukweli mnakasirikanga. Wazazi wengi wana encourage immorality. Wacheni niwaambie ukweli. Huyu mtoto wacha asongeshe miaka. Hmm? Unaona akigonga 18 ni sawa. Unaweza kosa kumchunguza, but kama hajagonga 15, my dear friend, watoto wako na tabia zingine hata unaangalia hivi, hata shetani anawaangalia anastuka. Na kamati ya roho chafu uko hapa unapiga mdomo ukisema, "Hey, watoto wa siku hizi, hii generation imeoza." Si ni wewe uwaongeleshi? Hmm? Unapata mtoto mpaka ana video call, wewe unjui, unastahili kuona everything yenye activities zote zenye anafanya kwa hiyo simu. Kama ni Google alikuwa amesearch nini, email ni yako. Hii mambo za ufala ati set mtoto free, hiyo ni nonsense, na baadaye kinakuja kinawaramba. Unajua mtoto akizoea mihadarati akiwa form 1 hakuna venye atachange. Mtoto ako zone. Hmm? Hata saa zingine haoni na we hata ushikanishi. Kaeni randa mkuwe smart. Wazazi wacheni kujifanya fala. Hmm? Maturity za ufala, unaseti mtoto free. Copy hiyo WhatsApp. Hmm? Email ikuwe ni yako. Kila kitu wanafanya. Na kama unjui venye nasema, chukua hiyo simu, umwambie yako imeharibika. Kama uelewi, enda kwa mtu, hata kama ni cyber, umwambie unataka kucopy hiyo WhatsApp. Ndio akichat unaona. Nakwambia wazazi, simfanye hivyo kesho muone mtastuka karibu mfaint mkiona zile tabia watoto wenu wanaongeanga. Nakwambia ingia kwa hiyo WhatsApp utafaint, na nawaambia hivyo hey, mtasema na exaggerate. Wewe kama ni mzazi na uko na teenager na unampea simu na uja control, si wewe una control hiyo simu, unjue as a parent umefail. Nakwambia copy hiyo WhatsApp uone zile shit wanaongeanga, utastuka. Na nikiwaambia ukweli, we hatuwezi shinda ati watoto ukimchunga sana hata ndio anapoteanga. Mchunge afike 18 na huko kwingine muache. Na unajua saa zingine watoto kikiwaramba huwa wanablame wazazi wao. Unasikianga, "Ai, mamangu ni set free excess." Unaona, the more una set free mtoto free excess, the more anakubeba we uwezi mprotect. Protect mtoto wako na tabia mbaya. Walimu hawezi fanya kila kitu. Saa zingine hata walimu wanaangalianga, wanaona, hao watoto zile tabia wako nazo, unadhani ni walimu wangapi wanaonanga watoto na family planning za mkono na wananyamaza? Kwa sababu unashangaa kama mzazi wake amemweka family planning kwa mkono, si ni kumaanisha ana encourage immorality? Nataka kuambia ukweli, as long as wewe ni mzazi na unaweza kubali mtoto wako atumie family planning akiwa high school, wewe umefail. Na nikuita hivyo najua utakasirika, but hiyo ni ukweli tupu. Saa hii wasichana wako na experience ya wanaume kuliko wazazi, na ni wazazi wana contribute, kwa sababu ukiongelesha huyo mtoto, saa zingine unastukia hata mtoto anjui effect za P2 ni nini. Unastukia mtu amefika place ameolewa, na niliwaambia ukweli, Niliwaambia ha, 90, tuseme 90% ya wale watu wana face infertility ni kwa sababu wamekuwa exposed to family planning. Si wote, nasema kuna wale watu wana face infertility ile naturally, but wengi 90% nakwambia ni dawa mtu alianza kumeza, zingine zina interfere na your hormones mwaka na unameza daily. Kamati ya roho chafu, nikiwaambia ukweli mnasema we unakuanga na insecurity. Hizo insecurity ndio zinaweza okoa mtoto wako. Wacheni kuseti watoto underage free, kuwapea freedom mingi, hiyo ni ufala, hiyo si maturity. Imagine hiyo ni kuwa fala. Hmm? Chungeni watoto.